Somi, tangu umeingia hapa naona umekuja umenywea. Tatizo nini? Hebu niambie nini kimekusibu? Sijakuzoea ukiwa katika hali hii. Kama hiyo barua huko imekataliwa au chochote kimetokea, naomba uniambie. Sio unakuja unanyamaza kama hivyo.
Jomba, nilichoenda kukutana nacho huko ni hatari kubwa. Nimekutana na mwanamke ambaye nilikuwa naye miaka 11 iliyopita.
Bishola, ona unanipa wakati mgumu mdogo wangu. Kila siku naongea na wewe. Ninachokueleza na maana hunielewi. Unataka nikuchunge kama mbuzi? Hujui nini maana ya umuhimu wa elimu yako? Kituo cha basi huku. Leo nakukuta chochoroni huku. Huyo mjinga ndio anakusumbua. Tutakutana nyumbani. Taongea vizuri. Majaliwa, hivi hivi mtaani kote hapa umezunguka hujaona wanawake mpaka wafuate wanafunzi hawa? Huoni kama unachezea hatari kutembea na wanafunzi hawa? Majuto ni mjukuu Majaliwa. Nakufahamu na kuheshimu. Hicho unachokitafuta ni hatari kwako. Majaliwa, leo nakupa onyo la mwisho. Habari ya kumfuatafuata mdogo wangu nakupa onyo la mwisho. Nikikukuta tena unanitafuta ubaya Majaliwa. Tunu mwanangu, baada ya tukio lile, siku chache nikamwona shangazi yako ana mabadiliko makubwa. Unaniletea nini? Dadangu, unaniletea nini hii? Huoni haya kabisa dadangu? Watu wanapambana kutafuta marks za juu darasani, wewe unapambana kushuka siku hadi siku. Hujui mimi natumia gharama? Wewe sio mwanangu, wewe dadangu, mimi natumia gharama hii, Bishola. Mpaka unafikia sasa hivi unakuwa mtu wa mwisho.
Kaka, niko naomba nisamehe kakaangu. Wakati mwingine nitafanya vizuri.
Hebu kelele. Mtihani wa mwisho nitajitahidi kufanya vizuri. Mimi mtihani wa mwisho unakusaidia nini wakati umeshafeli? Unanisikitisha sana dadangu. Lakini kwa jinsi nilivyokuwa nakuona, haya niliyatarajia. Haya ni matokeo ya kuchanganya mapenzi na masomo. Bishola, wazazi wetu walinisihi sana nikutunze mdogo wangu, nikusomeshe kwa kadiri ya uwezo wangu. Hata hivyo walikukalisha kitako ili uniheshimu mimi kakaako, no mzazi wako niliobakia. Kwa haya unayonifanyia, natamani hata leo wazazi wangu wafufuke, waone madudu unayonifanyia. Kwa dalili unazozionyesha kwangu, Yaonyesha wewe ni mjamzito. Sasa basi, mimi sitakuacha. Lazima nikuchukue nikupeleke hospitali ukapimwe. Nasema lazima ukapimwe, nyanyuka. Lazima ukapimwe. Twende kule. Na majibu ya hospitali nilipoyapata, ikagundulika shangazi yako ana ujauzito wa miezi 3. Ilinichoma sana, kwa maana nimeshapoteza hela nyingi sana kwa shangazi yako. Baada ya majibu hayo, ikabidi nifanye utaratibu wa kwenda kuripoti kituo cha polisi ili yule bwana aweze kutafutwa. Nilihangaika sana kumtafuta, lakini sikufanikiwa kumpata.
Nilikimbia ule mkoa na kwenda kuishi huku nilipo sasa, kwa sababu ningekuwepo naishi pale ningefungwa jela miaka 30. Hivyo basi ile familia ambayo uliniambia niende kupeleka posa, nimekutana na kaka yake Bishola ambaye ni baba yake Tunu. Kwa muktadha huo, mimi naona sitoweza kuwa mshenga kwenye familia ile, na nimeona bora niwe mkweli tu, ile sehemu nimekimbia.
Sasa anko, mimi mambo yako yananihusu nini mimi? Mimi nitaoa katika hiyo hiyo familia.
Kunte, huoni kama utahatarisha maisha yangu? Au huoni kwamba utaharibu future yangu kudili na ile familia? Cha msingi nakushauri, tafuta familia nyingine. Mimi nitakuwa tayari kukusaidia, lakini sio familia hii.
Anko, mimi nimesema nitaoa katika familia hiyo hiyo unayoiogopa, na sio familia nyingine, na wala si mwanamke mwingine, ila ni Tunu. Tunu ndo nitakayemuoa, na wala sitaki mshenga tena, na wala sikutaki uwe mshenga wangu tena. Nitakuwa mshenga mimi mwenyewe. Wewe nakutegemea, naona mama ndo uliyebaki, afu nakuja kuniletea habari gani hizo? Nakwambiaje, nitaenda kuoa pale pale.
Toka kipindi kile ndo kwanza namuona leo anakuja kama mshenga kwenye ndoa yako. Kweli alinitonesha kidonda ambacho sikutegemea kabla kijapona mtu anaweza kaja kunigusa kwenye kidonda kama hicho. Na kama ningemkamata leo sijui ingekuwaje. Naomba nisamehe sana mwanangu.
Pole sana baba,
Asante mwanangu.
mi nimekuelewa, lakini kwani hawezi kufanya namna yoyote ile itakayotumika ili swala la ndoa yangu iliweze kuendelea? Isiishie hivi tafadhali.
Ondoa shaka. Suala la ndoa yako liko pale pale. Hakuna kitakachobadilika. Siwezi nikabadilisha swala lako kwa ajili ya wa mshenzi mmoja yule. Ila ninachokuomba, ongea na mwenzio. Kama kuna uwezekano wamtafute mshenga mwingine ili waje waendeleze taratibu za ndoa yako. Nakupenda sana mwanangu.
Hello?
Hello, habari yako?
Poa. See you my love.
Mimi niko poa kabisa. Nina habari njema leo nataka nikwambie. Baba amesema tuachane na yaliyopita, tugange yajayo. Hivyo ameomba kwamba umlete mshenga mwingine ili tuendelee na jambo letu la harusi.
Oh, haina shaka. Basi mimi nitakuja mwenyewe kesho mchana, na ili kuonesha niko serious, nitakuja mwenyewe, sitamtuma mshenga.
Shangazi, hivi unajua kuna vitu vinafanyika kisirisiri bila sisi kuambiwa?
Sijaelewa. Kwani umegundua nini?
Nimemkuta baba akiongea na Tunu, akimweleza historia yako yapo nyuma. Ila baada ya hapo nimegundua Tunu anataka kuolewa.
Nilimuuliza kaka Majaliwa amefikaje fikaje hapa, akaniambia nisubiri ataniambia. Kusubirishwa huku nilijua tu kuna jambo nyuma litakuwa linaendelea, na jambo lenyewe ndo kama hili. Hivi unajua Lola ameondoka, ameenda kwa mama mdogo, sisi hatujashirikishwa kitu chochote kama wanafamilia, na hatujui kilichomtoa hapa Lola kwenda kwa mama mdogo ni nini, hatujui. Na alafu hivi umeniambia Tunu anataka kuolewa na nani?
Mwanaume ambaye anataka kumuoa mimi simjui, ila amekuja Majaliwa yule mwanaume uliozaa naye, nahisi huyo ndo atakuwa mshenga. Lakini baba alimwambia Tunu ampigie simu mwanaume wake kisha abadilishe mshenga.
Aisha mwanangu, bado hatujachelewa. Naomba tufanye kama tunavyofanyaga.
Sawa, imeisha hiyo.
Che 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 che, kumuzi milonga. Che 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 che, kumuzi milonga. Naweza nikawasikiliza.
Mganga Malikuba, tumekuja na jambo lingine. Hilo ni muhimu sana. Kuna mdogo wangu mwingine anataka kuolewa, na sisi hatutaki hii ndoa ipite au ifungwe. Fanya juu chini kuidhibiti hii ndoa isifanyike.
Kwangu akishindikani kitu, ila kumbukeni na wadai kwa kazi ile ya kwanza. Nachoomba mnilipe pesa yangu, ndipo tuendelee na kazi mpya.
Naomba tufanyie hili jambo liende, alafu kuhusu haya mambo yako ya madeni nitaunganisha, nitakulipa.
Hapana, mizimu yangu haikopeshi kazi,
Mganga, emsikiliza. Tuko tunaomba utusaidie. Yaani hili limetokea ni ghafla sana, na tukiliacha hili lipite, tutakaozalilika ni mimi na huyu mtoto wa kaka yangu. Kwa chonde tukwa tunaomba mganga.
na wewe usiongee kitu. Habari zako nazo zote. Umekosea masharti.
Masharti? Masharti gani?
Huyu aliniomba dawa ya
Mganga. Hebu bana ushuzi huo. Kuwa mtoto wa kiume, unamwadisia huyu anamhusu nini? Jikaze we mtoto wa kiume.
tuachane nayo. Kila siku mnakuja kuvunja ndoa za wenzenu. Nyinyi mbona hamuolewi? Tukiangalia na wadai pesa nyingi sana, na hali zenu zofu ni hali. Sasa leo nataka niwape ofa.
Ofa?
Ofaga?
Mmoja wenu anitunuku kwa usiku mmoja, Na kazi yenu nitafanya barabara. Wazungu wanasema free body. Lifikirieni hilo. Sia, kwa mganga kuna ngondo leo, kwa mganga kuna ngondo. Mumekwama na mimi nimekwama, kwa hiyo tukwamuane.
Ovyo.
Shangazi, msubiri kwanza. Maana mimi hapa nilipo kitu chochote kinaniuma, yanatasia. Kwa sasa inakuwaje? Tuyapange hapa hapa kabla hata tujafika nyumbani.
Sijakuelewa.
Hujanielewa nini? Kwa hiyo ina maana wewe unachotaka kuniambia hujaelewa mganga Malukuba amesema nini?
Sikiliza bwana Aisha. Waganga hapa wapo kibao, tena wengi ambao watatutimizia mambo yetu. Yule achana naye. Masharti yenyewe magumu. Wewe unaweza kuyafanya. Tuondoke, tutatafuta mganga mwingine atatusaidia mambo yetu.
Jamani. Uona mganga unataka uende kwa mganga mwingine una hela? Au kinakuwasha? Eh? Ukisema uache Tunu aolewe, aibu ya kwetu mimi na wewe. Au unapenda kuzekea nyumbani mwenzangu? Eh? Haya yawe mambo yamekuwa ndio kule nyumbani pamepamba moto. Wewe mwenyewe umeona. Kwa nataka kuita bibi pale pale. Hebu ona mganga Malukuba. Lola huyu hapa. Kanipakia njia panda. Mambo mazuri. Kaolewa. Hakuna ndoa. Hivi unachotaka kuniambia Tunu na yeye aolewe? Basi shangazi, kama vipi? Wewe ndo basi ukananili kwa Malukuba.
Aka. Mwenzangu ndo aka. Ndio yenyewe ndio hiyo. Masharti hayo. Siyawezi.
Kwa hiyo na maana unachotaka wewe uzeke pale pale nyumbani.
Ni afadhali nizekee nyumbani.
Hautaki kuolewa.
Rusha kutoa na upwiru hapana.
Hutaki kuolewa eh? Kama mwenzangu mimi kama dada.
Kwa unaenda. Unaenda. Aisha, kama unaenda niambie ili mimi nikifika nyumbani nijue jinsi gani ya kukutetea. Hata akiniuliza najua nakuteteaje. Mtoto una roho ngumu wewe. Kama hujazaliwa na kakaangu. Haya, mwenzangu kama unaenda.